Asante sana jamani, habari zenu? Ni matumaini yangu mko salama. Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, majeshi majeshi, tumsifu Yesu Kristo.
Nguvu ya Omega.
Nguvu ya Omega. Kuna watu wanajibia moyoni. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya heshima ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakiitoa kwenye maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Lakini leo tena tuko mbele yenu. Tuliwahi kuwa hapa I think last week or 2 weeks ago, tukiwa tunazungumzia kwa habari ya mkutano mkubwa kabisa, na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga alishare na nyinyi mambo mengi. Leo ukiangalia kwenye meza hii unaona kuna ugeni. Umesikia kuna watu wametoka Cameroon, kuna wengine wametoka Zambia. Unajiuliza hawa kina Maimartha wametoka taifa gani? Naelewa maneno yale. Sasa jambo ambalo nikupongeze Prophet ni upendo ulionao kushirikisha watu wengi, kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na huu mkutano. Hichi kikao cha leo tumeitisha kikao hiki ili kuwataarifu Watanzania wasiwe na mshangao pale ambapo wanakutana na mabalozi wa mkutano huu mkubwa wa Injili wakiwaambia kuhusiana na yale yanayoenda kufanyika kwenye uwanja wa Taifa.
Leo ya Yesu Kristo kwanza. Watu wengi wanaweza wakawa na baada ya hapa ya watu wanasema sasa mkutano wa Injili mpaka wameweka kina Masanja, sio kina Dula, sio kina nani nani, wachekeshaji hawa huwa wako serious, sio kina nani. Lakini Yesu Kristo aliletwa au alikuja purposely kwa ajili ya watu wote, hakujali dini, si kabila, muonekano au nini, au jamii fulani au kazi yoyote.
Yes. Au kazi.
Kuna watu hapa wana kazi, hizi ni sehemu ya kazi, lakini ni waumini wazuri wa dini zao na madhehebu yao. Au naongea uongo jamani?
Very true.
Au nyie hamsali?
Tunasali, tunasali na tumeokoka.
Tuseme wanasema wameokoka.
Tunasali na tumeokoka.
Jamani, hausali?
Tumeokoka.
Lakini tarehe 4 kesho tunapokea huo ugeni wa Apostle John Chi, na tarehe 7 uwanjani sasa, uwanja wa Taifa, ndo tunaanza mkutano wetu wa Iponye Ardhi Yetu Afrika na Iponye Tanzania. Kwa hiyo tunaamini kabisa jambo hili ni kubwa, linahusisha viongozi wa dini wote kwa maana ya miamvuli yote, Roman Tech kwa maana ya mapadi, usishangaa unaona mapadri pale, wachungaji, mitume, manabii, KKT, sijui au CPCT, Pentecost Church mpaka BAKWATA, kila dhehebu litatoa mwakilishi wake kwa ajili ya huo mkutano, kwa pamoja, kwa kuungana kuombea nchi yetu ya Tanzania na kuombea nchi bara letu la Afrika. Lakini tuna mabalozi wa kutoka maeneo mbalimbali ambao wanawakilisha nchi zao walioko hasa hapa nchini Tanzania. Tuna zile mihimili yote, serikali, bunge na mahakama. Wote, kila muhimili utatoa watu wake.
Kuna watu wanasemaga, mtumishi wa Mungu, kama wanaweza kuombea wagonjwa, kwa nini hawaje hospitalini? Wapi ulisoma kwenye Biblia Yesu alienda hospitalini? Toka hospitalini. Ndio maana anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mtapumzishwa. Njooni, sio mambo ya nije. Toka hospitalini, njoo uwanja wa Taifa. Sijui uko kwa mganga wa kienyeji, toka njoo. Kama watu wanasafiriki kwenda kwa waganga wa kienyeji huko na wapi huko, utashindwa kuja Taifa hii mwana wane?
Yes.
Kwa hiyo waje.
Ndio maana nimewambia waandishi wa habari wawahi asubuhi. Kwa nini? Waone matokeo, waone matukio kabla ya maombi, wamuone mtu au yani waone watu kabla hawajaombewa.
Ni kweli.
Alafu watawaona wakiwa wameshaombewa namna wanavyokuwa wamebadilika. Kwa hiyo kama analetwa mtu, utauona uvimbe wa kansa na usa live, utauona kwamba huyu mtu ana uvimbe na amevimba na kama ni kidonda au kama ni kansa, utamuona mpaka utasema hii itakuwaje.
Kweli kabisa.
Lakini baada ya maombi, sio baada ya maombi, wakati wa maombi utaona hata hakuna anayemgusa.
Yep.
Lakini utaona ule uvimbe mwenyewe kwenye kamera yako, unaweza kuona unapasuka na usaha unamwagika na mtu anaondoka bila uvimbe. Sio mazingaombwe. Mungu ni halisi na yupo na ni halisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tunatamani ninyi pia mtakuwa mashuhuda wa kamera yako hiyo hiyo. Utamuona mtu anakuja na uvimbe, utamuona mtu amekuja amevunjika kabisa, anatembea kwa shida. Na wakati wewe unakusanya kamera yako jioni, utamsahau, utasema ndio wewe nilikuona asubuhi. Naamini kabisa.
Au wenyewe wana uvimbe hawa waandishi. Waandishi nyinyi hamkosi uvimbe. Una uvimbe, uvimbe unakauka, njoo tu siku hiyo. Hawezi kwa waandishi wote, hamna mtu hata Na uvimbe hata mmoja. Lakini jambo zuri tumewaambia tuko na timu ya vijana ambao Mungu amewabariki mara mbili. Wana baraka ya kwanza ya baraka, lakini wana ile gift ambayo Mungu ameiweka katikati yao.
Vipawa.
Imagine unakutana na Maimartha anakukaribisha kwenye mkutano. Watu mnaomfollow Maimartha, mnaachaje kuja? Maimartha, au unasemaje Maimartha?
Karibuni sana. Ni wakati wa kuonyesha kwamba nchi yetu imebarikiwa, ina watu wenye upeo, uwezo wa kuomba na kutupa furaha. Kuna kitu kizuri kama amani. Nchi yenye furaha lazima iwe na amani.
Yes.
Na cha kuhakikisha wanahabari wenzangu wa Tanzania, wale wa moja wa moja, vikundi maalum, jumuiya, taasisi, wote tukutane pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani hakuna kitakachoharibika, mniamini mimi.
Oh yes.
Na kama mnavyojua, mimi huwaga sipindishi.
Umeona eh? Anaitwa Mama ICU, anakukaribisha hiyo siku. Tunaye bwana harusi hapa. Umeelewa? Unasemaje mwanangu, wanaokufuatilia watarajie nini siku hiyo uwanja wa Taifa pale?
Mungu ataenda.
Nyunyumia kidogo hapa mwanangu, mic ziko huko.
Mimi niseme tu kwa Watanzania kuwa Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana.
Umeona?
Yaani wale wenye matatizo tumeambiwa bure.
Bule kabisa, bule.
Kwa nini uende kuhangaika mpaka Sumbawanga wakati Mungu anatenda miujiza?
Umeona?
Kwa hiyo tunawakaribisha.
Imagine.
Karibuni sana.
Umetisha mwanangu. Lakini yuko Stan Bakora, na kuna wakati nilikuonaga pale kwa baba yetu Gwajima. Siku moja ulienda pale mtumishi wa Mungu. Unawaambia nini Watanzania? Nyunyumia, nyunyumia, nyunyumia mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kufika siku ya leo, lakini kubwa zaidi nimshukuru babangu hapa kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipewa ubalozi kwenye matangazo tofauti tofauti. Leo kuhusishwa na Mungu ni jambo kubwa sana kwa sababu vijana wengi tumekuwa tukijisahau, tumekuwa tukimsahau Mungu. Kwa hiyo hili la kutukutanisha pamoja, niseme nimshukuru sana kiongozi wangu.
Umeona?
Nakushukuru sana, jambo jema sana, na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu, tukutane tarehe 7. Kama una imani na Mungu, wenyewe wanakuambia hakuna alowahi kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya. Kwa hiyo tukutane wote tarehe 7 pale uwanja wa Taifa na tarehe 8 tuje tumshabikie Mwenyezi Mungu. Sasa.
Yes, ni ushabiki wa Mwenyezi Mungu.
Umeona hiyo inaitwa timu ya Mwenyezi Mungu.
Ushabiki.
Maneno mazuri haya. Nani alitarajia Stan Bakora anaweza kuchomoa maneno yenye vina?
Timu.
Tuko na binti huyo hapo, the best kabisa kwenye comedy Tanzania, anaitwa Pili kutoka Kitimtim. Imagine nani alijua kama leo utakutana na Pili anakuhamasisha kwenda kwenye mkutano wa Injili ukutane na neema ya Kristo. Pili, unasemaje hiyo siku? Unatarajia nini kwanza?
Kwanza tuambie tu mambo ni mazuri na tunamshukuru Mungu kwa sababu hichi kitu, huu mkutano wetu hauna mafundofundo. Ni free. Na hatukujaji njoo umevaa chochote, Mungu angalie hicho.
Umeona eh?
Hamna, angalia.
Yes.
Njoo imba, enjoy, muombe Mungu. Afu kitu kizuri ambacho nimekipenda mtumishi ni kwamba Waislamu, Wakristo, sijui wa nani, wote tunaungana.
Yeah, wote. Wote tunaungana.
Up.
Na mimi pia tu niwaambie waandishi, mmeambiwa mna nini?
Uvimbe.
Mna mivimbo, mna mipasuko, tunawasahau ndugu waandishi. Kama mnavyotusapoti, mna mivimbo, mnateswa na mapenzi. Mungu anaona kokote.
Ana pesa na mapenzi.
Pesa na mahaba. Amesema neno zuri. Alafu Dullvani ndio moja kati ya wasanii wachache ambao kila jambo linapotokea anasemelea kwa mama yake. Na hapa anaweza kusemelea mama, tuliitwa kwenye waandishi wa habari wengi. Dullvani tumepata nafasi ya kuwa mabalozi wa mkutano. Una message gani kwa watu wanaomfuatilia Dullvani Tanzania na nje ya Tanzania?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum
Alaikum salaam.
Salamu.
salam.
Jamani, huu ni mkutano wa Injili lakini haujakaa kidini, yani haupo Kikristo wala Kiislamu. Ni mkutano ambao unatukutanisha watu wote, ni mkutano ambao upo kwa ajili ya kuombea taifa letu.
Yes.
Kwa hiyo na mimi niliposikia hiyo call kwamba kuna mkutano wa kuombea taifa letu, kwa hiyo na mimi nikasema kaka, hapo lazima niwepo, lazima nilifanye hili jambo kwa sababu ni jambo la Mungu. Yule pale mkali wenu kuna kipindi alinipiga kitu. Kwa hiyo na mimi nikaenda kutafuta sehemu. Sasa hivi hapa nimekutana na mchungaji. Umeisha. Ameisha.
Mkali wenu unaonekana kuna tukio uliwahi kulifanya kwa Dullvani. Dullvani sasa leo amekutana na Prophet SS Rolinga. Unasemaje mkali wenu?
Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom.
Mimi ndo mchekeshaji pekee ambaye nina upako thabiti ndani yangu. Na mjua Mungu na vijana wananijua vizuri. Kwa kwanza tu labda nisome mstari wa Zaburi ambao unaupenda sana. Zaburi 3. Zaburi 3 nasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Dullvani ni miongoni mwa mtesi wangu. Ni wengi wanaonishambulia, kanishambulia. Lakini Mungu niko naye. Ni wengi wanaoniambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Yaani kama sina uokovu kwa Mungu, kumbe mimi nina wokovu wa Mungu.
Unaenda kuupata.
Tukutane tarehe 7 tarehe 8.
Yes.
Mtaona maajabu pale. Dullvani, wewe ni mtesi wangu lakini namwachia Mungu.
Hata mimi namwachia Mungu sasa hivi.
Umeona, can you imagine vile ambavyo vijana wako gifted, wanaweza kushare na wewe vitu vya namna hii. Kumbuka yote hii ni kukukaribisha kwenye mkutano mkubwa sana wa Injili. Tunaona ziko promotion nyingi sana zinazowapeleka watu kwenda kubeti, watu kulewa, watu kwenda klabu, kwenda huku na huku, lakini sisi tuko hapa kukukaribisha kuja kwenye mkutano wa Injili, kwenye jambo ambalo tuna uhakika ukija historia ya maisha yako.